Upande huu wote sitaki kutaja vyuo vyenu. Aliangalia bunge la kipindi hiki, na kama uliangalia kwa dakika zaidi ya 15 mara ngapi uliangalia? Nyosha mkono usione aibu. Father Mosha aliangalia. Ilikuwa inahusu nini ajenda uliyotazama? Ilikuwa mara moja mara mbili. Aliangalia wakati wanafunga. Lakini wakati wanaanza muda wote walikuwa wanaangalia nini? Kwa sababu bunge halijadili kwa kiwango kikubwa vitu katika mtazamo wa critical thinking. Bunge halijadili vitu critically na objectively. Vitu vinajadiliwa kadiri vilivyopangwa na vilivyoamuliwa kadiri ya chama tawala kinavyotaka. Hatuwezi kuendelea kwa mtindo huu, ndugu zangu. Wabunge wanapaswa kuwa wawakilishi hata wa wale watu watatu wanaoipinga serikali juu ya kitu fulani, wawe na msemaji wao ndani ya bunge. Sisi walimu, bunge la miaka kuanzia 95 mpaka 2015, sarakasi zao si tulikuwa tunazipenda. Unaona kweli leo fulani kaongea na hata kama hajasikilizwa ameongea. Na sio chama vya upinzani tu, hata chama tawala kuna wabunge wazuri, wenye mawazo mazuri, wenye maono mazuri. Sasa hivi unakuta bunge zima mwenye maono potofu ni mtu huyu. I mean, mwenye maono yasiyoendana na wale wengi ni mtu huyu. Sio najiuliza hii ni bunge kitu gani? Vyama vya siasa visipopewa fursa ya uhuru, usawa katika shughuli zao za kisiasa, ikiwepo kutokuingiliwa katika michakato ya kuweka wagombea na kuchagua watu wanaowataka, vyama hivyo vya kisiasa vinadumazwa. They are being crippled. Being crippled, vinafanywa vilema. Tunaondoa uwakilishi wa wananchi. Kwa mfano sasa hivi mkakati unaoendelea wa kuengua hawa vyama vya upinzani, madhara yake kitaifa tumeona tangu 2019 mpaka sasa, na sasa hivi yanaendelezwa yale yale. Unalazimisha watu wachague mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, kitongoji na kijiji wasiyemtaka. Tumeona yametokea kwenye ndani ya chama tawala, watu wamempa huyu kura 200, wewe unamweka mtu mwenye kura 5. Hivi watu hawamjui mwenzao pale mtaani, lakini hakuna anayekemea. Uongozi wa juu haukemei hilo zoezi chafu linalofanywa na chama hicho. Jana wameanguliwa kwa mamia na maelfu wa vyama vya upinzani, wamekosea, lakini wanaokosea ni vyama vya upinzani tu, hakuna chama tawala hata mmoja aliyekosea. Hivi Watanzania ni wajinga hivi, hawaelewi kwamba hapa kuna uonevu? Unajenga spirit ya watu kuoneana. Wataoneana kwenye kugombea, lakini kesho wataoneana kwenye vitu vingine vya msingi. Na huyu unayedhani hana uwezo wa kujitetea, kuna siku naye atapata fursa atakuonea na wewe. Tunajenga spirit gani? Kwenye political history of this country, tabia ya kuoneana imeanza 2016 ya waziwazi. Unamwondoa mtu kwa sababu anasema atanifanya nini? Mimi nina uwezo wa kutuma polisi, nina uwezo wa kufanya nini? Hii watoto hamjui vitu vingine vimetokea ovyo ovyo kweli nchi hii. Chaguzi ya 2020 katika historia ya Tanzania ndio watu wengi walikufa kwa sababu ya uchaguzi mwaka 2020. Watu wameuawa kada mnasi, hakuna watu kuchukuliwa hatua. Imetokea 2020 kwa sababu za kisiasa. Na Tanzania tuko kimya tu, hatusikitiki. Unapomuonea mtu kisiasa unajenga chuki sio koma. Sasa Sasa vijana, hii tabia tunayoonyesha hii msiipende. Semeni hapana, hapana. Ni kweli watoto tunawakwaza. Ni kama nyumbani baba na mama wanagombana, huna la kufanya, unabaki unalia, una sympathize na mama au una sympathize na baba, lakini ndani ya roho yako kile kilichofanywa na wazazi unakuwa ukipendi. Na unawaonyesha kabisa, baba unamuonyesha na mama unamuonyesha, I don't like this. Sina uwezo kufanya chochote, lakini I don't like this. Lazima mtuonyeshe vijana ya kisiasa tunayoyafanya tusiyoyapenda. Kwa mfano, unapoambiwa piga makofi kwa kitu cha ovyo, usipige. Shangilia, usishangilie. Hilo ndio namna yako ya kupinga. Huu ni uonevu. Acha. Wewe ni chipukizi wa chama au the Youth League wa chama hiki chama, sababu kila chama kina vijana, umoja wa vijana kwenye kila chama. Ninyi jengeni utaratibu tofauti wa kushindana kama Yanga na Simba. Nyie mtuwezi bana. Kwanza hamna hela nyie. Na nini? Nyie mna hela bana, mnatumia hela za serikali tu. Bana sisi tuna hela zetu, tuna miradi yetu. Nyie mna chuo cha mafunzo, sisi ndio chuo cha mafunzo. Mbishane critically kwa kuongea vitu kama vile. Mwalikane kwenye makongamano ya vijana wa vyama. Njoni na utamaduni tofauti. Msiige tunayoyafanya sisi tunaotafuta uongozi kwa ajili ya kujinenepesha sisi. Sisi wenye vitambi, hivi vitambi ni wizi mtupu. Vijana mnaelewa? Muwe ni kizazi kipya. Vyama vya siasa kama tunavyojua Tanzania ina diversity. Alafu nawaambia vijana, unapopendelea chama kimoja, ungeweza kulifanya lile kama alivyofanya Nyerere, kwa sababu kwanza alijenga falsafa moja ya kufikiri, ujamaa na kujitegemea. Ujamaa na kujitegemea. Ukombozi wa bara la Afrika, tukajipa kazi maalum za kufanya. Misingi, ardhi, watu, siasa safi, uongozi bora kwa manufaa yote. Mabepari hatuwataki. Falsafa tu namna ya kufikiri. Maendeleo vijijini. Maendeleo vijijini. Kilimo kwanza, tukaanza mashamba ya ushirika vijijini. Pamoja kwamba yalishindwa, hii tulianza. Vijana, njoni na Tanzania mpya kisiasa. Fumueni akili zenu ili ndoto zenu mzijengee mazingira mazuri ya kufanikiwa mbeleni.